Ah, ah,
Hao Wamasai sasa, hao Wamasai wanauzaka dawa na nani, wao ndio wanafanya tusarauliwe, kwa sababu unapata hao mbele hata ya hoteli, kienda hoteli kubwa hizi, si watu wamejaa hoteli.
mm, mm,
Sasa ukienda hoteli mtu anatoa makamasi ntit. Sasa hao ndio wanafanya tusarauliwe. Hao hata akienda chooni, akienda hata chooni, kumwambia maka kwa chooni anakunya tu na hapa, hata hajui tisho ni nini.
ah.
Aje anajipanguza na mawe.
Anaamuka na akisonga. Ah! Mawe inaweza panguza shwale mtu wangu.
Haki ya Mungu serious.
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna.
Very good day from wherever you're watching us from. This is Matunda TV. My name is Jerry Lewis Momanyi and we are back on the streets, my ninjas. Eh? So today hata kama tuko kwa streets, mkiangalia tuko kwa rooftops. Tuko kwa rooftops. So today tuko na kuna jamaa hapa hivi, nataka Wakenya mjue kitu moja. Kuna kitu moja hamjuangi. Masai ni tofauti. Msizunguke tu kila mahali mnaona tu mtu anasema yeye ni Masai, mnadhani Masai ni the same. Unaona? Kuna tofauti. So leo tuko na guest hapa hivi, very special guest. Na nataka leo a break down na tu explainie hii issue ya Masai, ndio kila mtu asiseme Masai wote ni the same, sawa? Wacha tusipoteze wakati, wacha tumkute hapa na tuanze interview, sawa? We are ready. Yes my brother, yes my brother, niaje, niaje?
Poa poa poa.
Unaitwaje?
Naitwa Matayo Matthew from Arusha.
Matayo Matthew.
Matthew.
Matayo Matthew.
Eh.
Okay, thank you very much Matayo Matthew.
Eh.
Eh?
Eh.
Sasa leo nimekuleta hapa juu ya issue moja.
Eh. Eh.
Unaona?
Eh.
Eh?
Eh.
Ambaye imesumbua Wakenya sana. Juu Wakenya wanaekanga Masai wote kwa gunia moja.
Ndio. Kweli, kweli.
Unaona? Ama basket moja.
Kweli.
Wanasema bora umesema wewe ni Masai, wewe ni ule Masai. Unaona? Nyi wote ni the same. Lakini bado tunasikia kuna Masai sijui wa Tanzania, kuna Masai wa wengine sijui wametoka Kenya hapa, kuna wale wamekuja na wanafanya biashara tofauti tofauti. Sasa leo since sisi hatujui kama Wakenya, leo ndio nimekuita hapa kwa Matunda TV utubreak it down, utuambie.
Eh. Am,
Okay, wewe kwanza ni Masai ama wewe sio Masai?
mimi sio Masai, mimi ni Mwarusha.
Lakini si una sound kama Masai tu.
Ana sababu lakini si hiyo lugha tumeelewana au tumechanganyikana na hao.
Mm.
Tunasema mimi sio Masai. Wamasai ni wale ambao walimi anategemea sisi ndio tulime ndio apate chakula. Wale ni Wamasai ni Wamasai walimi anategemea sisi. Sisi ni Mwarusha. Sisi hatupolima wala atakufa njaa.
Mm.
Wale anafuga ng'ombe tu anaswaga.
Eh.
Eh.
Na sasa juu inakaa tofauti juu venye unaongea tu accent ni the same ya Masai hata wale wa hapa.
Eh.
Mnaongea the same language ama?
Kiswahili yangu na wale wa Masai unasema ni mimi ni Masai, mimi ni kama Mchaga.
Mm.
Sisi tumechanganyikana na Wachaga kule kwetu.
Mm.
Wale walimi mahindi, alimi ndizi. Sasa msikosa lima sisi, wala atakufa njaa.
Sasa nyinyi ndio mnawauzia chakula.
Sisi ndio tunahusia chakula.
So nyinyi mko huku kuwauzia chakula.
Tuko huku lakini kule nyumbani sisi ndio tunalima. Wala alimagi.
Mm.
Eh.
Na sasa maybe na wao wakisema nyinyi ndio Masai au sio Masai, Masai true ni mgani basi ndio tujue, usituchanganye, msituchanganye.
Siwezi kukuchanganya. Siwezi kuchanganya rafiki yangu.
Ehe, eh,
Wale wa Masai, wale ni wa Masai wa Longido, Ketumbeine, walimi na Manga, walimi.
aha, aha, mhm,
Wale wanamanga kazi yao akishasoma tu amepata masomo tu, kama wewe umepata masomo, hata ukipatana nao huku huwezi jua kama ni Masai.
aha, eh, mm,
Wala ako huku, wala amefuga ng'ombe huku, ameuza mashamba yao, ameuzia Wakikuyu, sasa amebaki huku kuhangaika.
mm, mm, aha.
Eh.
Okay, so sasa huwezi jua Masai ni mgani, na unajua Masai hapa Kenya wameheshimika style fulani juu wa cultural kiu culture wise, hao ndio wameshikilia culture sana, bado wanazungukanga, bado watatengeneza manyata popote, na unajua Nairobi ilikuwa yao, unaona, native land yao ilikuwa ni Nairobi, but Nairobi sasa ni wengi wamesettle hapa, so Masai Wanazungukanga wale wa Kenya hapa, wanazungukanga from one place to another. Na wakiweka manyata pale nyumba hakuna mtu anawasumbua. Unaona? Hakuna hata polisi atakuja hapo. Unaona? Wataishi juu wanaishi kidogo na wanatoka. Unaona? So sasa mi nataka nijue, unaona, tofauti hii ya Masai wa hapa Nairobi wa Kenya na Masai wa Tanzania.
Sikiliza ni.
Na sio mimi peke yangu, kuna watu hapa hivi, watu wa Matunda TV wajui hii mambo yetu, wanataka kusikiza.
Sasa Masai ya Kenya hawezi akakamatwa. Sisi watu zetu Masai ya Tanzania zinakamatwa kwa sababu sisi tunakuja bila passport. Kwa una passport Masai ya Kenya hawezi akashikwa. Sisi mimi nilikuwa ni mtesese najua tu. Sina ile sindano hapa ile mnaweka hii mkono.
Oh yeah.
Kwa hiyo serikali ya Kenya na Tanzania anajua huyu ni Mkenya kwa sababu ya ile sindano.
Oh yeah, yes.
Sasa Wamasai wa Kenya na wa Tanzania iko tofauti. Lugha tunaelewana lakini
Lugha ni the same kabisa, haijabadilika.
inabadilika. Tunaongea wala wa Kenya naongea haraka haraka, sisi tunaongea taratibu.
Juu mmekuwa toka Tanzania. Sasa yenyu ina slow down kidogo.
Sasa
Influence kutoka Tanzania. Okay, ni sawa ehe. Alafu
sawa rafiki yangu. Sasa Wamasai ya Kenya sio wote analima. Sio wote analima. Wengi wao masomo yao wameishia kuuza mashamba. Wengi
Wa Kenya, wa Kenya wameuza shamba, hawana mahali pamoja ya.
wa Kenya. Wa Kenya. Hawana pahali pamoja.
Yeah.
Ngoja nimalizie kwa huyu ulikuwa unasema kwa Kikuyu.
Yeah.
Kikuyu akienda tu na pesa. Masai anapatiwa pesa, Masai anahama. Hawa naona anakaa hapa uwanjani. Ni kama ameuza mashamba amekuja hapa.
Wamemaliza yote.
Amekuja hapa kukaa hapa.
Na ni kwa nini walipewa bei mzuri ama?
Ni kama alipewa bei mzuri. Sasa kama amekuja hapa kuishi hapa.
Na sasa hiyo si unaona hiyo ni willing buyer, willing seller. Si hiyo ni sawa? Una blame nani? Hata we kama uko na shamba na uuze, utaanza ku blame nani?
Huwezi ukauza shamba ubaki bila, huwezi kuhangaika utafuta sehemu nyingine ambao hakuna watu.
Okay, na kama wewe ni Maasai na ukai mahali pamoja, mnazunguka mkipeleka wanyama. Juu hapa nyasi itaisha, mpeleke wengine. Mbona ununue shamba?
Mimi sio Masai.
Lakini hao nauliza. Hao
Hao ndio tabia yao, ni wa Masai kabisa.
ah,
Wale sisi kama sisi wa Arusha.
ah,
Sisi hatuwezi, sisi kama sisi hatuwezi ile nyumba kutengeneza ile nyumba ya matope.
eh,
Hao ndio wanatengeneza nyumba ya matope na kwanza ni mama ndio anaweka matope.
ah,
Sisi hatujathamini ng'ombe sana, tumethamini shamba.
mhm, mm,
Sisi kule kwetu, mimi nakaa Arusha. Kule kwetu tunahama sehemu nyingine inaitwa Ngorongoro.
mm,
Tunaenda kushika shamba huko, tunalima huko. Tunapata wale wa Masai huko, anakuuzia shamba, yeye anasogea, yeye alimi.
mm,
Kasi yao wamezingatia ng'ombe. Sisi hatujazingatia ng'ombe. Sisi wa Arusha tukifuga ng'ombe tunafuga tu ng'ombe 20 au 10 au 5. Ukipata ile ako na pesa yake, ako na uwezo wa kufuga ng'ombe, unafuga tu ng'ombe 2 ile ya maziwa, hiyo imekutosha, unaishi na familia yako.
mm,
Hawa ni wale wa Masai. Naona hawa Masai mnasemaga sisi ni wa Masai. Hawa ni wale hata wanaoa hapa bibi 10.
mm.
Lakini wengine hasomi. Hakuna mtu kuenda masomo. Sasa anabaki
Hao ni Wakenya wale wanaoa bibi 10 ama
huko kwetu.
huko kwenyu wanaoa bibi mpaka 10?
Mpaka 10. Unapata kijana kama wewe, unapata kijana kama wewe ako na bibi 5 na hana sehemu alimi. Na
Sasa tuseme Tanzania, Masai wa Tanzania ni wale wamechanuka, wajanja, wajanja.
sisi sio Masai. Sio wajanja. Sio wajanja.
Wajanja na nyie at least mna ni shamba mnanunua mnalima eh? So mliacha culture kidogo ama ni nini?
Culture bado hatujaacha, bado tunaiga tu wale, lakini wale tofauti, mila bado iko tofauti.
Mm, mm, mm,
Kwa sababu mila yao na hao tuko tofauti. Kwa sababu wale akiuza ng'ombe ama ukienda hapo Kiserian, wala akiuza ng'ombe, anauza ng'ombe anabaki hapo kwa malaya, pesa yote hakuna.
mm. Napotea
Kesho anaenda kununua na kuuza ng'ombe nyingine.
eh. Na sasa wewe unasema wewe sio Masai na unaongea kama Masai, unacheka kama Masai, unatembea kama Masai, una kila kitu Masai.
Mimi sio Masai.
Sasa utaconvince aje watu wewe sio Masai? Kwanza unatembeanga na njora?
Hao wa Tanzania mnatembea na njora huku?
Hatuwezi ruhusiwa kutembea na njora kwa sababu sisi sio watu wa huku. Mimi ni Mtiseli. Sasa wanajua Watiseli, najua anakuwaga na hasira.
Sasa polisi akipatana na yeye anaangalia hiyo unasema kama hii marks ndio?
Anaangalia hiyo.
Hii ya Kenya ndio anajua. Yenyu iko wapi?
Yetu ni hapa.
Iko huko juu.
Hapa. Kwa hii mkono.
So polisi hao washachanuka wanajua.
Polisi anashajua.
Lakini mimi unaweza nidanganya wewe ni Masai juu venye unaongea tu ni mimi.
I'm not Masai, my friend. Rafiki yangu nikuambia mimi sio Masai. Utaamini. Kweli mimi sio Masai kabisa. Sasa nikukupeleka kuto utaniambia Masai unatafuta nini huku?
Okay, sawa, niambie basi kuna Masai hapo wanauza mahindi. Hata nashangaga Masai wanalala saa ngapi? Juu Masai anauza mahindi mchana, eh? Jioni hapa hivyo anauza sijui makaa. Anaanza na makaa asubuhi, anauza mahindi jioni, usiku anachunga nyumba. Huyu ni Masai mgani huyo?
Ile sio Masai.
Na waupati usingizi kwani?
Ile ni Masai, hiyo sio Masai.
Ah.
Huyo ni Mwarusha.
Huyo ni Mwarusha.
Huyo kama Kikuyu.
Ndio tulisema ni Masai amechanuka.
Ni Masai amechanuka wa Tanzania.
Wa Tanzania. Okay, na wao wanazunguka na vibuyu wanauza dawa ingine.
Wale
Mtu anahara mpaka anasikia anasonga. Hiyo ni gani?
wale ni kama Wamasai wa Tanzania, Alongido na Masai ya Longido, Wamasai ya Ketumbeine.
Eh? Bado hao ni wa Tanzania?
Lakini ni wale Wamasai ambayo anatumia sisi.
Wale wa belt na kibuyu.
Wale wa belt ni sisi.
Na kibuyu.
Wale wa belt ni sisi ya mkanda.
Nyinyi. Okay.
Sisi tunaita mkanda, sio belt. Kwa Kiswahili inaitwa mkanda.
O, mikanda na wallet.
Na wallet.
Wallet mnaita aje?
Pochi.
Pochi. Okay. Nini ingine mnauzanga? Hizi za mkono hizi.
Hizi za mkono.
Mnaziita aje?
Changa.
Shanga. Hata zile changa za wanawake wanapendanga sana huku siku hizi.
Hiyo ndio Waarusha anauzaga, Wamasai hawezi uza hiyo.
Ah.
Hao Wamasai sasa, hao Wamasai anauzaga dawa na nani, wao ndio wanafanya tusahauliwe.
Ah.
Kwa sababu unapata hao mbele hata ya hoteli, ukienda hoteli kubwa hizi, si watu wamejaa hoteli.
Mm. Mm.
Sasa ukienda hoteli, mtu anatoa makamasi ntit. Sasa hao ndio wanafanya tusahauliwe. Sasa mtu kama mimi na sijasoma.
Eh. Eh.
Sijasoma lakini najiheshimu.
Mm.
Siwezi toa kamasi kwa hiyo hoteli.
Okay.
Lakini hao ana dawa, anatembeza dawa. Anatoa hivi pip.
Ndio wako chini, yani hao sasa tuseme ni grade what?
Hao
Kuna nyinyi ni grade A au ni grade D?
hata akienda chooni. Akienda hata chooni.
Eh.
Kumwambia maka kwa chooni anakunya tu na hapa. Hata hajui tisho ni nini. Aje anajipangusa na mawe.
Anaamuka na akisonga. Ah! Mawe inaweza panguza shwale mtu wangu.
Haki ya Mungu serious.
Mawe ishapanguzaje? Anataka kujaribu bana.
Ndio nakuambia wala hata hajui tishu ni nini.
Eh.
Wale hata akiwaambiwa jengeni machoo hajengi.
Ah.
Wapo upate ile umesoma, amesoma, anajenga choo huko.
Eh. Ah. Uh-huh. Okay, so at least na wagani wamesoma sana?
Wakenya ndiye amesoma sana lakini masomo yao yameishia kwenye kuuza mashamba.
Yaani walisoma tu ndio waweze kuuza shamba.
Wote amesoma.
Na ng'ombe ni aje? Ng'ombe wako na mingi, mtu anahesabu aje, anachunga aje ng'ombe. Kama huku unaona sasa tuko hii ni concrete jungle na siku hizi naonanga Masai hawa wa Kenya wanazunguka na ng'ombe. Unapata ng'ombe moja iko huku peke yake na ni usiku. Wanachunga aje? Hiyo sio masomo high level ama kitu kama hiyo.
Hawa amesoma lakini wao wanaochunga ng'ombe huku, sioni hiyo ng'ombe kama ni yao.
Na mbona hizi ng'ombe haziibiwangi?
Ni kama ameajiriwa. Hao ng'ombe sio, hii ng'ombe sio yao kwa sababu huwezi weka ng'ombe Kenya huku uachiliwe.
Hizi ng'ombe.
Ingekuwa ni Mtanzania ameweka ng'ombe huku, angetolewa mbio.
Ah. Okay, unaweza jua siri mbona unapatanga ng'ombe moja iko tu huku inatembea na watu hawapiti nayo?
Ndio, apiti nao lakini mimi siwezi jua kwa sababu hii ng'ombe naona tu hata saa 6 mimi naona si mimi najua kama mimi ni soja pale.
Mko na uchawi ama nini? Ehe.
Si niko na kifunguo sahihi hapa.
Eh.
Hizo ng'ombe mimi siwezi nashindwa namwambia mtu hii ng'ombe. Ng'ombe nakula hadi chapati na nyama.
Mpaka juala. Na ng'ombe inajichunga na hakuna mtu.
Hiyo ni ng'ombe kweli. Ng'ombe najichunga. Na ana jina ya mtu. Na mwingine anaitwa Mangi. Magi.
Eh, ati kuna ng'ombe inaitwa Mwangi.
Ati na ingine inaitwa Magi. Magi.
Wewe, okay.
So mmesikia watu wangu bana, Masai msiwaeke tu kikapu moja, eh. Mkiangalia unaona kuna Masai wengine wanajituma sana huku nje, wanatafuta, wengine hata hapa wanashikilia ni makiateka, wengine unaona wanafanya kazi kuu. So mjue hao sio Masai yetu, ni kama hao wetu wamelalisha kidogo, wanafaa waamke, lakini so hawa ndio wale high grade Masai na sisi hawa wanajiita Kikuyu Masais in Nairobi. Kikuyu Masais. Hawa ni wale wabaya walalangi. Asubuhi mtu amke na makaa. Jioni achome mahindi, usiku achunge nyumba, atengeneze pesa. Besha, besha ni besha, besha fari fari.
Fari fari.
Wacha tu nimefurahia sana interview yako mtu wangu, na Wakenya wamejua sasa. We are out my ninjas. Ambia watu subscribe to Matunda TV, ambie hivyo.
Amejua. Sasa nyie mkikaa ukijua I'm not Masai, mimi ni Mwarusha. Una Masai na Mwarusha. Na wale wa Masai anausaka madawa, wale anategemea si ndio tulime ndio anunue chakula kwetu. Wale anategemea ng'ombe tu. Wale wa huku Kenya. Ya huku Kenya masomo yao ameuza, amebaki tu akiuza mashamba. Akiuza shamba akiuzia Kikuyu tu. Anabaki akihangaika na hiyo ng'ombe yake. Hata akikuja kwetu kule. Sasa Magufuli alikuja kunani kule kwetu juzi. Ndio Magufuli amekuja kutunanisha kule juzi kule.
Kutengeneza maneno kidogo. Ndio musiibiwe.
Ndio asiibiwe. Si wakati ng'ombe Magufuli aliuza huko. Sasa Magufuli akakuja akakutanisha sisi wote, wakasema Masai sisi wote tu pamoja, lakini hatuwezi sikilizana. Wale wa Masai, wale wa Masai tunaishi nao. Wale hatuwezi sikilizana. Wala alimagi. Sasa sisi Wale
Hamwezi sikizana. Hakunanga bond na wa huku na huko.
Sisi tukilima,
Hamkwangi marafiki?
Sisi tukilima. Sisi tukilima huko, anakuja na ng'ombe zao. Si unajua wale
Inakula.
ametegemea ng'ombe mingi sana. Sasa mtu ameabudu kama Mungu wake. Mtu anakuja na ng'ombe 100 anaweka kwenye shamba yako. Anasema si ni shamba ya Mwarusha. Ndio hiyo wale wa Masai, sisi sio Masai, sisi ni Waarusha.
Okay.
Kama Wameru, sisi ni kama damu yetu ni kama Wakikuyu tu. Kwa hiyo mimi nikikuibia Kwa hiyo mimi nikikuibia saa hii, useme Masai Masai, utatafuta Masai uchoke.
Ndio mnatafuta kabisa. Sema subscribe to Matunda TV, sema hapa.
Yes, Matunda TV.
Subscribe to Matunda TV.
Subscribe Matunda TV.
Kabisa. We are out my ninjas, yeah.